Right, bila shaka msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Nibs FM Magics Entertainment ikiendelea kufyeka hanga.
Jatelo we
Ngoma ni kali kabisa, wanaitwa Hogadi Ta Welo Welo Welo.
madhore.
Hapa hapa ikitufungulia awamu ya kwanza ikiwa ni Magics Entertainment Throwback Thursday. Tarehe nazo nikiangalia ni 2021, ni 21 2025. Bila shaka tunasemanga God give us power to see the end of the year 2025.
Welo welo
Of course it's a throwback Thursday msikilizaji, 3 hours of interaction, pure vibe, pure niceness.
Suba
Burudani tosha. Na kama tunavyofanyanga first hour ni kuingiza wawili watatu ndani ya show, na niambie unasikiza wapi, unanitazama ukiwa wapi. Kumbuka pale niko mbashara pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Vinny Kilonzo Official, make sure you follow, subscribe. Pale YouTube ni Presenter Vinny, make sure you subscribe, comment, like and share. Tunaendelea kunyonya burudani hiyo designer. Kumbuka ni 3 hours of interaction kutoka mida ya saa 7 hadi saa 10 wa jioni. Jioni mtu yangu akawa jioni wanga tunaipigia hapa.
Ona sandora.
Ana Kisumu Sandora. Sijui unaweza kumbuka nini pale hivyo ya kitambo, yani what can you recall about Throwback Thursday TBT edition of them days, eh?
Weang'one
Zile games za kalongolongo ulikuwa unasikia wengine tukiita cha baba na cha mama, zile hide and seek games, eh?
weang'adhe
Yaani kucheza na bano pale hasa msimu huu venye ile season ya rain sasa.
okeyo.
Those football teams pale hivyo, yani zile za ushago. Ulikuwa unapata the owner of the ball hakuwa anatoa shati mkianza kutoa.
To kadonjo kama kodonjo
Na hizo timu wanga zinaisha aje? Of course ni throwback that day msikilizaji, kama unatune hapa ni Nibs FM, ushuru unaongeza ka sauti kidogo na kavi ya mezi vinomare.
Owote
Na tuone tunanyonya burudani ikiwa sukumia dozi mkiwa area kwenu mkiwa geographical scatter na mingi nikiwa nyuma ya MIC, they taking things from the TOP.
mariembo machalo
Na kama tunafanyanga first one kuingiza wale watatu ndani ya show, unaniambia Vinny unasikia, unaniambia Vinny unasikiza ukiwa wapi? Ukiwa mdogo ungesema Prodigal Son alikuwa mjinga ati mtu mkubwa hawezi kosa mbao, now see yourself.
Jamani, cham pesa ni bwana. Haya,
Pale Kitui Machakos Makueni, mambo vipi? Karibuni sana kwenye Magic Entertainment pale Mwingi Garissa Road Kajiado mkoaje?
ibedi
Pale Garissa Mombasa Road mko vipi? Karibuni sana.
ane
Tunanyonya burudani pamoja pale Vomero Maua Mhembu mkoaje?
to kakinena
How did traditional love used to be by the way? Ulikuwa unapata kuandika zile love letters pale hivyo, kuomba ile maji, kuwa mjanja wa janja pale hivyo, tunaomba geometrical sets. Hai. Alafu hii ilikuwa ina kashida kalikuwa kanaingia ukiandika hiyo love letter alafu iangukia the wrong person. Asema shida bin belua tabu bin lawama.
Welo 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 welo
Asikizi wanaongelea vitu kama pale hivyo vacation, kupewa zawadi, a competition for money.
welo chamo
Alafu kitambo ulikuwa unapata watu wana compete for vitu ambazo zilikuwa zina faida kama ile kuprosper. Shida ilikuwa ni ukiandika hiyo love letter, lakini mimi nilikuwa na ile design ilikuwa inabamba, ni venye tulikuwa tunairembesha pale, unapata hapo ilivyo katikati imechorwa ile love emoji, alafu imepiniwa na kamshale.
dua ya
Na sasa mnatumiana tu love emoji.
landlord. Bwana udendesha
And our question of the hour ni, can you remember your nursery school teacher?
we bwana.
And if you can remember, give her flowers, eh? Amri mavitu na kuona uniambia Vinny wewe ushio na mwalimu wa nursery school mwanaume. And by the way wakuangi ana kama wako basi si wengi. But I guess ni venye unacheki mtoto akiwa mdogo, wanga anataka ile bond yake akiwa karibu na mamake ama akiwa karibu na mzazi wake, juu ile bond juu she is still young, bado ni mtoto mdogo. So anataka ile bond. So ndo maana mpatanga pale vo walimu wengi wa nursery school ni wanawake ama ni wamama, juu wanaelewa the situation ya mtoto venye iko.
Jana
And it is only in Kenya where you can ask someone for direction na kuuliza direction yenyewe ikiulizwa inasema nini? Eti Vinny unasema nini wewe? Hapa ndani ya Nibs FM hashtag wesh nasema mimi mitambo iko sodakta kabisa.
Olela maseno kanyo
MC Bizo comedian na mchiki unasema Vinny, them days za kukula zile githeri pale hivyo primary school na rula.
bank.
Mascot yupi na kuona unasema kucheza na matope pale hivyo kitambo kidogo.
Koro to gol picha tisek mani nitumie.
Avoke kuleza na kucheki anasema Vinny mimi nilibuy kiatu namba 17 kwa class 2, sema shida bin shida.
Suba
Kuna mwingine hapa akisema Vinny nikikumbuka nishaitwa pesa nikuje kuona parliament Nairobi naishiwa na nguvu.
Nyagano
By the way sijui kama unaweza kumbuka au zile African parents used to be.
Ori
Yaani ukipatikana kwa makosa zile bombastic side zenye angekuwa na kuangalia nazo.
Wacho
After umecheza na matope alafu mpatane huko kimistake, wewe huko unajua kama alikuwa anaenda mahali. Alafu kimistake tumpatane pale.
Tora.
Kuna mwingine anasema Vinny fungishe ngoma ya Ogari Tapo hivyo kwa hiyo climax.
Hapo hapo.
Welo, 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 welo.
Zile kuandika zile insha za pale hivyo primary school ulikuwa unapata venye wengine walikuwa wanarembesha. Ile kuamka nilidemka na kudamka dam dam, nikapiga maji baridi ambayo iliniacha nikuwe I took a cold shower that left me shivering like a flower they can live in a stormy weather. We sijui kama unaweza kumbuka zile memories za pale hivyo primary school venye mlikuwa mnaandika insha na composition. Kuna zingine zilikuwa zinakuanzishia na zile zingine za kumalizia. Sijui kama ushaikuwa na ndoto zingine ulikuwa unaandika zile hivyo, yani wale kijana vile wale vijana mlikuwa mnaweza pale kwa insha wenye walikuwa maskini. Sasa hii now you can relate. What a fantastic evening mtu yangu. 3 hours of interaction kutoka saa 7 hadi mida ya saa 10 mtu yangu. Akunyonya burudani papa hapa ndani ya Nibs FM. Pale Facebook ni kwa mambo iko mbashara kabisa. Unaniambia usikiza ukiwa wapi? Ana mimi nitakuwa nakutambua sana mtu yangu. Kuna mwingine anasema Vinny, ingekuwa si mwalimu wa maths kuchukua lesson ya PE, sasa ningekuwa goalkeeper wa Man U. Kuna mwingine hapa anasema Vinny, kukue tuna lockdown one day, hapo ndo utajua Vinny, one day tu kukue na lockdown ya makeup, hapo ndo utajua kazi ya Mungu haina makosa bila shaka.
Mheshimiwa
Haya, kuna mwingine anasema hapa Banis Karanja anasema show iko lit kabisa hapo Kimboni iko locked kabisa.
Katonye boma toikuze yugo jamna omera
Kuna mwingine hapa anaitwa Kansimba Eric anasema Vinny, nikiwa mdogo nilikuwa nasema mtu mkubwa hawezi kosa ambao sasa mimi ni mimi na maisha yangu. Kuna mwingine hapa anasema Benjamin Kikwaza anasema show iko locked kabisa pale Mombasa, show iko lit kabisa, hakuna ingine kama hiyo. Na make sure tu hiyo speaker iko kwa inatoa frequency venye inafaa.
age ingena
Vibe kama kuruka kilo 150 pale hivyo Facebook, make sure you follow us.
welo
TikTok ni Presenter Vinny, pale hivyo ni YouTube ni Presenter Vinny, make sure you subscribe, follow, like, share, comment. I will be back in a few. Atuendelee kunyonya burudani hiyo design. Make sure tunaongeza ka sauti kidogo na kavi amazing vinoma mti yangu.
Utawala.
Hapo sana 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 hapo.
Gadita.